Mheshimiwa Tabasamu amerudi, ataanza yeye, halafu atakuja Mheshimiwa Manyinyi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nilikuwa naanza mchango wangu katika kuchangia bajeti hii katika eneo la kubana matumizi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba kwa miradi yetu yote tulionayo katika nchi hii na bajeti yetu hii ya trilioni 49, kama hatuwezi kubana matumizi, yani serikali haiwezi kubana matumizi, bado ni hatari kubwa sana. Ni kwamba sehemu ya kwanza ya kubana matumizi ilikuwa ni kuhakikisha magari yetu yote ya serikali yanatumia gesi, yafungwe mitambo ya gesi, hawa wenzetu kupitia TAMESA wafanye kazi hiyo, au waondolewe wataalamu wakapelekwe India, ambako sisi tulikwenda kujifunza jambo hilo tukaliona. Wakitoka na knowledge hiyo wakaja nayo Tanzania kwa kupitia mikoa yetu sisi ya Tanzania, kote kule watakuweko mafundi watakaofanya kazi hii kwa gharama nafuu, ili gari zetu tu za serikali zianze kutumia mfumo huo wa gesi, alafu na magari ya sisi ya kwetu ya watu binafsi yaanze kutumia mfumo wa gesi. Tutaokoa sana matumizi katika nchi hii. Lakini nakupa mfano mmoja tu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba kama unajenga nyumba wewe mwenyewe tu binafsi, wewe ni mjengaji, unajenga nyumba yako ya kuishi, lakini unataka ule vizuri, unataka kula kuku, unataka kula nyama, na unajenga nyumba hiyo, nyumba haiwezi kuisha, kwa sababu kuna wakati lazima upunguze gharama, upunguze matumizi, gharama ya familia, kwa sababu unafanya kazi ya ujenzi. Sasa leo hii sisi kama tunaweza kuwa tunakuwa tuna miradi mikubwa, miradi ya reli, miradi ya meli, miradi ya barabara, na bado tumekutana tena na Hidaya ikatuletea mvua kubwa, lakini bado tunatembelea magari ya gharama kubwa, kitu ambacho ni hatari kubwa sana kwa nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo hilo mimi nashauri kwanza, tunayo magari mabovu katika halmashauri, tunayo magari mabovu serikalini. Haya magari mimi namshauri waziri wa fedha kwa kutumia mfilisi wa serikali, haya magari yote yanatakiwa kuuzwa kwa sababu hizo ni pesa. Lakini ziko mpaka meli ambazo zimechakaa, ziko feri zimechakaa. Ukienda kila maeneo vyombo vya serikali vimekaa, lazima viondoke ambavyo vimepitwa na muda wake. Nafikiri huo ndio utakuwa kuwa ni mpango wa kwanza wa kubana matumizi ya serikali. Lakini maeneo mengine ambayo tunataka sisi kuisaidia serikali, kuishauri, ni namna ya kupata vyanzo vipya vya mapato. Chanzo cha mapato ambacho kinatumika na serikali kwa sasa hivi cha kuongeza kodi bado ni hatari kubwa sana kwa maisha ya wananchi. Yako maeneo ambazo kodi zingeingia kwa ndani zinafichwa tu ndani, ambako mwananchi anakutana nazo haoni kama amelipa kodi. Na yako maeneo ambayo yamependekezwa, mimi naunga mkono kabisa, yamependekezwa maeneo katika maeneo ya mafuta, maeneo ya nini, hayo yote mimi sipingani na Wizara ya Fedha. Ni kwamba lazima tukusanye, lazima tupate kodi tuendeshe nchi yetu, tujiondoe katika mikopo mikubwa. Lakini sasa ambacho nataka kuishauri Mheshimiwa Naibu Spika, kumshauri Mheshimiwa Waziri, je, kinachokusanywa kinaingia katika mfuko wa serikali? Hilo ndio alama ya kujiuliza. Ni kwamba wananchi wanalipa kodi kule kwenye halmashauri kule, wananchi wanalipa ushuru. Je, huo ushuru wote unaingia katika mfuko wa hazina au mfuko wa halmashauri? Sasa huko ndiko panakotakiwa kuangaliwa kwa kiwango kikubwa. Ni kwamba tukiangalia wakusanyaji, hizo control number zinazotolewa, je, zinaingia moja kwa moja serikalini? Kwa sababu sasa hivi kila mnavyokuwa na teknolojia inavyopanda na watu ndio wanatengeneza mifumo, wanakuwa katika majumba yao, ikitolewa control number haiingii katika control number ya serikali. Hili ni jambo linatakiwa kuchunguzwa sana. Watu wetu wa usalama, watu wetu wa fedha, basi walichunguze sana jambo hili, kwa sababu minong'ono na minung'uniko iko kule, na tunaona kwenye nchi za wenzetu Hawa watu wa namna hiyo wanaokaa na laptop wanaingilia mifumo ya serikali ya fedha, wako kwenye nchi zingine wamekamatwa, wanapelekwa mahakamani. Lakini kuna watu ambao wanasafiri, wanaweza wakasafiri hata kwenye ndege, akaanza kuangalia, akipita na laptop yake yeye anakwenda kukaa kwenye kiti, anaangalia ni sehemu gani, inampa alarm kuna sehemu gani kuna dola katika begi. Sasa kama imefikia hatua hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, basi na sisi lazima tuwe makini sana katika mifumo ya ukusanyaji wa fedha. Hapo tunaweza tukafaulu sana katika mapato yetu. Ni kwamba barabara zimeharibika, miundombinu inatakiwa kurekebishwa kuanzia kwenye vijiji, kwenye miji yetu, lakini pamoja na miundombinu kuharibika, mpaka barabara ambazo ni trunk road na zenyewe zote zimeharibika. Ni kwamba lazima tuhakikishe tunapata chanzo cha kutengeneza hizi barabara. Hatuwezi kusaidiwa na mjomba, hatuwezi kusaidiwa na nani, ni sisi wa Tanzania lazima tujifunge mkanda tutengeneze barabara zetu. Ndugu zanguni, Mheshimiwa Rais anaumiza kichwa sana kwa ajili wapi atapata pesa kwa ajili ya kutusaidia sisi wa Tanzania. Na hili Mheshimiwa Naibu Spika, ambacho nachopendekeza mimi ni kwamba maeneo yote ambayo yanakuwa ni chanzo cha kupata pesa, basi kila mtu lazima afunge mkanda pesa kule zikusanywe. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha akutane na makundi yote maalum, makundi yote yanayofanya biashara, makundi ya machinga, makundi ya wajasiriamali, makundi ya wafanyabiashara wakubwa. Basi tukae kujadiliana ni maeneo yapi ambayo sisi tunaweza tukayapata, tukapata chanzo cha kupata pesa, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo nataka nilizungumzie hapa ni swala la mikopo ili tuweze kutengeneza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunamuomba sana Waziri wa Fedha wahakikishe mariba yanapungua katika benki zetu. Hakuna jinsi nyingine kwa hali ambayo tunataka tupate walipa kodi wengi, ni kwamba lazima tupunguze masharti ya fedha Benki Kuu ili wakopaji wawe wengi, alafu tuweze kutengeneza uchumi wa nchi yetu. Kwa sababu nchi hii ule mfumo kwamba kuna wafanyakazi na wakulima, alafu kundi la wafanyabiashara likatolewa, basi huyo mkulima ataumia na huyo mfanyakazi ataumia. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tuone namna gani wafanyabiashara wanaweza wakatafutiwa fursa ili waweze kulipa kodi, waweze kufanya biashara na walipe kodi kwa ulaini. La mwisho ambalo nataka kulizungumza hapa ni kuhusiana na faini. Faini iliyopendekezwa, Mheshimiwa Naibu Spika, tunamuomba sana Waziri wa Fedha. Hii faini ni kubwa mno. Labda wafanyabiashara wanakwenda kufunga kabisa maduka yao, kwa sababu usipotoa risiti ukapigwa faini ya milioni 15, duka lina mtaji wa milioni 7. Inamaanisha kwamba tayari wewe unatakiwa uende tena, yaani unalikimbia duka tu. Ni kwamba watu watakimbia maduka. Tuliona wakati mwaka 1997 ilivyokuja tu swala la VAT, zaidi ya maduka ya 7,000 yalifungwa na watu wakahamia Malawi, wakahamia Zambia. Tuliobakia tu sisi tukawa tukabakia kukaa kwa sababu tunaipenda nchi yetu. Sasa kwa hii faini itakuanza tarehe 1, faini ya milioni 15, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tunaombeni sana, tunaombeni sana jamani, na waheshimiwa wabunge, hii faini kama kweli tutaipitisha hii faini ya milioni 15, asanteni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, lakini swala la hii faini naogopa sana kuunga mkono hoja kwenye hii faini, kwa sababu hata mimi nitakuwa ni miongoni mwa watu watakaojeruhiwa, kwa sababu risiti tunatoa, lakini unajikuta mtu mmoja una maduka sita, una maduka sita. Sasa kwa hiyo inamaanisha kwamba watu wataishia gerezani asipotoa mfanyakazi wako risiti, na wewe uko Dodoma hapa sasa hivi bungeni tayari unaingia katika matatizo makubwa. Asante sana, naomba kuunga mkono hoja.
Mheshimiwa.